Alimfuata Yesu mahali pote alipokwenda, akazidi kupaza sauti yake kusema kwamba Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Na Yesu aliposikia kilio chake alimkumbuka, akamwambia kwamba na iwe kwako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kuna watu, baadhi ya watu waga wananishangaza. Anaenda kwa mtumishi, anamwambia kwamba mtumishi, nataka uende ukaniombee, familia yangu inasongwa sana na matatizo, familia yangu inasongwa sana na magonjwa, ninaomba uje kwangu uniombee. Lakini kufuatana na kazi za mtumishi atamwambia kwamba sina muda, ninaomba uende, nitakukumbuka kwenye maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kipindi mtumishi anamwambia hivyo, yeye anahuzunika. Unahuzunika nini? Mtumishi yule anaomba, naye anatumia imani. Hawezi akaomba pasipo imani. Imani ya mtumishi ndio itakayofanya yule mgonjwa wako anapona. Pasipo imani ya mtumishi, mgonjwa yule ambaye umemwacha kule kwako hawezi akapona, kwa sababu wewe umekuja na majibu, umekuja na majibu, umempa mtumishi. Mtumishi naye anahitajika apeleke mbele za Mungu. Si mtumishi anayeponya, bali ni Mungu anayeponya kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuwe na imani. Tuwe na imani. Mama huyu alionyesha imani jinsi gani anataka mwanae kupona. Akwenda na mwanae mzigo ya kwamba nipeleke kwa Yesu, nipeleke kwa Yesu, kwa sababu aliona ya kwamba imani yangu mimi mwenyewe yaweza kufanya mwanangu akapona, yaweza kufanya mwanangu akapokea muujiza, yaweza kufanya mwanangu akapata hiki ambacho anachokitaka kukipata. Kuna akida mmoja akamjia Yesu akamwambia ya kwamba Bwana, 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 mtumishi wangu anaumwa sana. Naye Yesu akamwambia kwamba nenda, nitakuja. Akasema ya kwamba hapana, haistahili hadi uje. Hapana, si lazima hadi uje. Waweza kusema neno tu na anaweza akapona. Yesu akasema sijawahi kuona imani kama hii Yerusalemu nzima. Yule mtu alikuwa na imani kubwa. Alikwenda kwa Yesu akamwambia kwamba mtumishi wangu anaumwa, ninaomba useme neno. Lakini Yesu akamwambia kwamba nitakuja, nenda, nitakuja. Lakini aliamini, alisema ya kwamba hapana, si lazima Bwana uingie ndani mwangu, na mimi ni mtumishi, niko juu, niko na watumishi, nikimwambia hiki fanya hiki atatenda, nenda huku atakwenda. Aliamini vile Yesu anaweza akasema, na kupitia neno la Yesu mtumishi wake atapona. Na Yesu aliposema hivyo alimwambia kwamba nenda na iwe kwako kama ulivyotamka. Na alipokwenda kweli kukuta vile vile jinsi alivyotamka, Bwana nisaidie, na akakuta yule mtumishi wake amepona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaonyesha jinsi gani imani inavyotenda kazi. Watu wengi wanafanya vitu pasipo imani. Kitu Biblia inakwambia kwamba kitu chochote